Yeye mwenyewe atuambie kama kuna duka lake, atupeleke mahali ambao unga imeshukishwa, atupeleke saa hii. Sisi tunaumia na njaa, hakuna sukari imepandishwa, unga imepandishwa, vitu imepandishwa, na tunaambiwa kwamba sukari imeteremka. Inateremka kwa mama yake. Serikali ambayo inaongoza kwa wakati huu, kile kitu ambayo Mungu aliwapa ni ulimi ya uongo. Haya, kwa majina anaitwa William Koki kutoka upande wa Western, nikiwa mkaaji wa Nakuru kwa zaidi ya miaka 40 tangu mwaka wa 75 nikiwa hapa Nakuru. Jambo la kwanza, Bunge oye! Bunge oye! Nitasema mambo ya Khalwale. Khalwale ni muongo. Aliyemtengenezea barabara ambayo anakalia saa hii ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hapa. Ndiye amemtengenezea lami ikapita kwake. Kutoka kwa Khalwale mpaka kwetu Khwisero ni shilingi 50. Hakuna kitu Khalwale anaweza kutengeneza Kenya hii. Jambo la pili, kuna msemaji ambaye ofisini amesema hapa kwamba tuwape serikali heshima. Serikali ambayo inaongoza kwa wakati huu, kile kitu ambayo Mungu aliwapa ni ulimi ya uongo. Ni sasa mtu ameenda kwa uwanja anapopua, anaona kila mtu amuone, kumbe kila mtu anamuona hata mtoto. Uongo ndio umejaa na ulimi ya udanganyifu. Wakenya wanaumia, wanaambia Wakenya kwamba tunaenda mbele. Yeye mwenyewe atuambie kama kuna duka lake, atupeleke mahali ambao unga imeshukishwa, atupeleke saa hii. Sisi tunaumia na njaa, hakuna sukari imepandishwa, unga imepandishwa, vitu imepandishwa, na tunaambiwa kwamba sukari imeteremka. Inateremka kwa mama yake. Jambo la pili, ninaomba wa viongozi wetu wa upinzani, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na rais mstaafu, tafadhali, kwa moyo ya upendo, muokoe Wakenya wasiangamie. Maana mswada huu kama utapita kwa bunge, sisi Wakenya naenda kuumia. Jambo la pili, wa IEBC, tafadhali, wale wabunge ambao walireflect wakiingia upande wa serikali, IEBC ikubali hiyo nafasi itangazwe, tuchague viongozi ambao watasimama imara kutetea nchi yetu ya Kenya. Watu wa tamaa tuwatupie mbali. Jambo la mwisho, ningeomba tafadhali, vita ambayo tunaambiwa mambo ya stima, mambo ya pikipiki, huyo rais wetu anajitengenezea biashara yake. Mlione vile alifanya Kericho, kuleta mashini yake ya kuchuna majani. Tena saa hii ako na mpango alete pikipiki, magari yenye itamletea mwenye faida, lakini ajali maslahi ya mwananchi wa Kenya. Kenya tunaumia, yeye mwenyewe haoni, yeye anakula vizuri, lakini mwananchi, mtoto wake anateseka, wamama anateseka, sisi wenyewe hata kodi ya nyumba kulipa ni shida. Matajiri hawana pesa ya kuajiri wafanyakazi, ikiwa kampuni saa hii zinahofia kuanza kufunga. Je, mwananchi wa kawaida atapata wapi kazi? Na unasema kama utatesa uchumi wa Kenya. Hiyo ni uongo. Sisi wananchi wa Kenya, tafadhali tuangalie mbele. Kenya yetu inaenda kuporomoka, inaenda kuanguka, sababu kwamba tumeacha nafasi ya kudanganywa, ulimi ya uongo umejaa ndani ya mdomo yetu. Tafadhali tusimame imara, tutetee nchi yetu. Asante, mubarikiwe.